Assalamu alaikum. Okay, Team Skills kwa mara nyingine tupo Zanzibar katika jengo hili la uchaguzi. Tunaendelea na zoezi letu la kufanya earth improvement. Earth tumezikuta kidogo haziko sawa. Tumefanya improvement ya earth ya jengo, tumefanya improvement earth ya generator, lakini pia tumefanya improvement ya neutral point. Neutral point imeshuka below than 2, na pia sasa tupo kwenye improvement ya board ya ATS pamoja na kuna AVR pale pit yake hii. Sasa tunasema kulingana na sheria za design ya earthing huwa tunapenda kuchukua space eneo, lakini sasa ukiangalia eneo letu hili lote kwa kuwa lishafanywa construction, wameweka zege, eneo ambalo tulipata sehemu ya bodi ambayo ya ATS pamoja na hii wanaita AVR. Earth yake unaweza kuona eneo lake tumelipata finyu. Sasa eneo finyu kulingana na sheria inatutaka tutoke nje mita 1 ya eneo ya ukuta ili tuweze kuepukana na swala la kuna kitu tunaita sphere of influence. Sphere of influence maana tunaepuka kublock zile sphere za earth wakati zina discharge kwenye ground. Discharge ya sphere yote ya earth inapaswa iwe sawa na urefu wa ile earth. Sasa njia nyingine ambayo unaweza kuitumia, tunatumia uweze kuidrive chini. Una drive kwenda chini zaidi ili tuweze kufanya nini? Tutoke kwenye hii foundation. Foundation yetu hii ya ukuta mpaka mwisho hapa. Unaweza kuangalia hapa kuko wazi. Kwa huko chini hakuna foundation, tuko nje ya foundation. Kwa hiyo tunajaribu kuwafanya improvement ili tuweze kupata value nzuri. Sasa tunaendelea, unaweza kuona tumepiki hapa, tunazungusha hizi zote, baadaye tunaitolea pale ili iende ikalishie. Tunashauri earth kabla hujaanza kuidesign ili kuepusha uharibifu kama huu, kuchimba chimba, kuharibu zege yako. Cha kwanza wakati unachimba earth yako, fanya design huku unapima ili uweze kupata value halisi ile ya earth resistance. Sasa kama utashindwa kupima, utasema mimi okay, nimeweka chumvi, nimeweka mkaa, umeweka electrode zako, umefukia. Baada ya muda wakaguzi wanakuja, wanapima, wanakuta value iko juu. Ikiwa juu kulingana na standard, tunasema according to the standard NEC, IE, IEC, almost zaidi ya mashirika NFPA, almost zaidi ya mashirika matano yote wamekubaliana ground resistance nzuri iwe less than 5. Kwa hiyo ikiwa chini ya 5 tunasema is okay, lakini kuna wengine watasema 20 less than 1, lakini kulingana na yale mashirika yote wamelevel sawa. Hatuwezi kusema udongo kila unapoenda utakuwa the same, no. Udongo utakuwa tofauti kulingana na soil resistivity. Eneo tuliokuwa nalo hili ni mchanga, ni eneo karibu na bahari. Hauwezi kuniambia eneo hili sawa labda na twende Kigoma au twende Dodoma au twende kule Kimara. No, eneo hili la mchanga, kwa hiyo tutalazimika kutreat udongo wetu. Tuna udongo tumeuleta, lakini pia kuna compound ambayo tutakuwa tunaimimina na udongo hapa ili tuweze kuongeza ile kupunguza ile ground resistance. Lakini pia tumetumia njia driving, tumepiki hizi S tumeziunga zaidi ya mara tatu, zimeenda chini kwa almost zipo hapo chini kama mita 3 kwa mita 3, no, tatu au nne na nusu hivi tumeunganisha zile. Kwa hiyo unaweza kuona hapo zimeenda chini sana. Tumechukua na drill tumezishindilia, ndio maana zimekaa hivi. Kwa hiyo tunaendelea kuidesign tukimaliza ili tuweze kukamilisha. Kwa hiyo tunakaribisha sana kwenye hizi kazi za upimaji, lakini pia kazi za kudesign earthing tutakudesignia huku tunakupimia ili uwe na value nzuri. Karibu sana Team Skills, together we can.